Akiwa na miaka 22, Peter Ngugi alijitambulisha kama mmiliki wa chombo cha habari ambacho hutembea nacho kila anakoenda.
Kituo cha redio cha IME FM hakijulikani na wengi katika kaunti ya Nakuru ila kwa wakazi wa kijiji hicho. Mwanahabari wetu wa Nakuru Brygettes Ngana alienda kijijini Ime na hii hapa taarifa yake.
Leo ndenda gũgũtara we mũthikĩrĩria wa IME FM na wendaga gwĩkĩrĩra karamu wandĩke namba ĩno 0717667 992.
Katika kituo hiki cha biashara cha Ndugiri, wakazi wanasikiliza redio Ime. Masafa ya redio hii ni kilomita 8 na safari yetu hapa ni kukutana na mwanzilishi wake. Hapa ni makao makuu ya kituo cha IME FM.
Marauga hello IME FM, nimekuona kwa news. Hey.
Peter Ngugi anapeperusha matangazo kutoka chumbani mwake kwa kutumia kifaa hiki alichokiunda kutoka kwa mabaki ya vifaa vikuukuu vya elektroniki.
Nilianzia kuunganisha vitu spare part kutoka kwa radio. Ninaenda kwa village nikiokota maredio zenye zimeisha kama vile hapa mnaziona nimeziokota okota, nikaanza kuzisakanya, ninatoa spare part kama transistor, diode, capacitor, nikafikiria kutengeneza radio station.
Ubunifu huo ulisababisha akutane na Rais Uhuru Kenyatta wakati wa kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Nakuru miaka miwili iliyopita, na ni hapa ndipo gavana wa kwanza Kinuthia Mbugua aliagizwa kumsaidia Ngugi apate leseni ya kumiliki kituo hiki.
Baba woe karamu na karatathi wanjĩrĩrie kwandĩka. Tũkũhe time na gaka rwĩmbo rũmwe. Kutoka hapo sijui nini kiliendelea, lakini bado najua president ananikumbuka bado sijakufa roho, bado nang'ang'ana tu kidogo kidogo, ndiposa hata unaona nina uwezo pia ku mix. Unajua kuna vijana wanasema ati hakuna kazi, so ninawaeleza, nawaonyesha, nawafanya yani nawaonyesha vile wanaweza fanya kazi na mikono na wasikufe roho na pia watafanikiwa.
Na wazazi wake wanajivunia ubunifu wake.
Tengeneza taa ya sola, taa ya kuchaji na stima, na tena anatengeneza sound detector, electrical shock, na tena ameweka pale sana kwa gate.
Kama sponsor wa mshike mkono, pengine ataweza enda mbali, ataweza hata jisaidia na saidia nchi.
Ngugi amekuwa kioo cha jamii hasa vijana.
IME FM inatusaidia kama vijana juu ukitaka hata kama ni kangoma huyu msanii anakuchagulia tu. Kama kuna wakati kuna mkutano hivi ya area anakuambia.
Peter anatarajia kuwa kituo chake cha redio itabadili maisha ya wanakijiji wa Ime. Tuko hapa nje ya studio ya kituo cha redio cha Ime hapa katika kijiji hiki cha Ime, na mwenyeji wa studio hii ni kijana ambaye ameweza kuonyesha kuwa ubunifu ukiweza kukuzwa hasa katika familia na hata katika jamii yanaweza kubadilisha mienendo ya vijana katika jamii. Brygettes Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.